Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Sasa neema iwezeshayo inafanyaje kazi? Unaniruhusu nikufundishe kidogo. Sasa neema iwezeshayo inapokuja juu ya mtu, inaanza kumpa ability ya kufanya vitu kinyume na utendaji wake wa kawaida. Yaani unapokutana na mtu yoyote mahali popote ambaye anafanya vitu kinyume na uwezo wake wa kawaida, maanake nyuma yake kuna neema iwezeshayo, ambayo hiyo sasa ndio unaanza kuona huyu mtu mbona kama hatua anazozipiga hazifanani na umri, hatua anazoendea hazifanani na mambo yote yanayotokea. Kuna kitu gani? Kumbe nyuma huwa kuna neema iwezeshayo. Sasa hiyo neema iwezeshayo ndio tunakuja kuiona sasa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 32 kuanzia mstari wa 24. Wakati ambapo Yakobo anakutana na malaika, kuna mfano wa neema iwezeshayo unaonekana hapa. 1, 2, 3, anasemaje? Yakobo Ehe. Hapa ni wakati ambapo Yakobo ametoka kwa baba mkwe wake Labani, anataka kwenda kwenye nchi ya kwake, lakini amegundua kuna kitu kina miss kwake. Akakaa akisubiri katika maombi, akisubiri. Na Biblia inasema na mtu mmoja akaja akafanyaje? Akashindana naye mweleka hata alfajiri. Ni kitu gani anashindana naye? Kwa nini huyu mtu? Na huyu mtu Biblia inamwandika, lakini kumbuka huyu mtu alikuwa ni malaika, na malaika wa Bwana kule mbele uje kuandika, inaandika Bwana herufi kubwa. Ukiona hiyo Bwana herufi kubwa, huyo ni mzee mwenyewe. Sasa Yakobo kwa sababu ameshazoea maisha ya kujipambania. Yakobo ni mtu wa mbinu. Baraka ya uzaliwa wa kwanza alijipambania. Kuvuka kutoka kule kwenda kwa baba mkwe alijipambania. Kuoa mke wa kwanza alijipambania. Mke wa pili alijipambania. Kupata mali hata pale alipokuwa anapata mshahara alijipambania. Alipofika mahali hata kupata mifuko, Yakobo alifanyaje? Alijipambaniaje? Wakati wanazao madoa madoa, yule akawa anachukua akasema sasa hivi wakizaliwa madoa atakuwa ni wakoko. Yakobo akajipambania, akatengeneza ufito. Biblia inasema akatengeneza akaweka juu ya wale mbuzi walipokuwa wakipandiana, wakiona vile wanazaa ya madoa doa. Maana yake huyu ni mtu wa kufanyaje? Wa kujipambania. Kuondoka alitoroka, amefanyaje? Amejipambania. Kwa hiyo Yakobo alikuwa anaishi kwenye dunia ya kujitahidi, kama ambavyo watu wengi mnaishi kwenye dunia ya kujitahidi. Unatafuta hela, una kazi nne, ila bado huna utoshelevu. Ila kuna mtu anafanya kitu hichi kimoja, unaona mbona anaenda, we uendi. Kumbe wewe unaishi kwenye ukoo wa Yakobo wa kufanyaje? Wa kujipambania. Yakobo maana yake ni mdanganyifu, mtu anayepata vitu kwa njia ya ulaghai. Amekutana na malaika, amekutana na Mungu mwenye dunia na vyote vijazavyo, anafanyaje? Anajipambania. Ndio Mungu akataka kumfundisha kitu Yakobo, ya kwamba sikiliza nikwambie, we kamanda ulikotoka, we ni mtu na ngoja nikwambie, mimi hakuna mtu namuelewa kwenye Biblia kama Yakobo, maana mimi kiukweli nimeishi maisha ya Yakobo. Mimi maisha yangu yote yamekuwa ya kujipambania, mpaka wakati Yesu alipokuja kuniambia kwenye ishu ya kujipambania kuna kiwango utoboi, utapata kula, utapata kunywa. Unajua watu wanaojipambania kwanza wana kiburi, kwa sababu they think they need nobody. Kwamba mimi kwanza hata siwezi kukopa. Kuna watu yuko bora afe na njaa ndani, lakini sio akupigie simu wewe akwambie kiongozi tu, anaona yani wewe nitakufaidisha sana. Kwa unajua ukizoea kufanikiwa kwa namna hiyo, kwanza mafanikio yako hayawezi kuwa baraka kwa watu wengine, kwa sababu automatic unakuwa ni mtu stingy, unakuwa ni mtu mchoyo, kwa sababu unaamini kama nilivyojipambania na wewe kapambane. Sasa Mungu hajayaweka maisha yaendeshwe namna hivyo. Kuna wakati utafanya, lakini kuna wakati utahitaji mtu mwingine ili Mungu atukuzwe kupitia maisha yako, uwe na ushuhuda wa watu wengine katika jina la Yesu. Kwa hiyo Yakobo maisha yale yameendelea kuishi, na malaika akajua huyu navyomuona huyu ndio nataka nimpe taifa langu la Israeli, lakini nikimpa kwenye hali ya kujipambania mimi utukufu wangu na upataje? Maana kwa sababu kumbuka Mungu alijichagua taifa la Israeli ili afanyaje? Ili apate sifa kupitia ile taifa. Ndio maana Biblia inasema alipokutana na mtu akaanza kupigana naye mweleka, kwa sababu huyu jamaa kwenye akili yake amesha register maisha ni mapambano. Maisha leo sio mapambano, maisha ni neema.
Yakobo amekutana na Mungu bado anapambana, nibariki sikuache, nibariki. Sasa hiyo ni nzuri, lakini Mungu akasema hii kitu inabidi tuibalance. Mungu akasema mimi na matumizi na wewe, mambo hayaendi namna hiyo. Na ndio maana anasema akashindana naye mweleka hata alfajiri. Imagine. Alafu sasa Mungu, glory be to God, alivyo wa neema, anamwacha eti Yakobo apambane naye hadi alfajiri. Alafu Yakobo yeye anadhani ana nguvu. Hiyo sasa ndio neema ya Mungu. Kuna wakati anakuja kwenye akili yako ili akuvute kwenye akili yake. Kwa hiyo kuna wakati Mungu kuna saa anaacha tupambane, anajua tu kabisa huyu atoboi, cha kumfanya ninacho, ila ngoja apate tu kashule au ngoja tu basi ajisikie vizuri. Mstari unaofuata sasa nimalizia, anasema kitu gani? Anasema naye alipoona ya kuwa hamshindi, sasa ndio Mungu akafanyaje? Akamgusa panapo uvungu wa nini? Wa paja lake. Maana yake alipoona ya kuwa Yakobo haelewi somo ya kwamba Yakobo, mimi nimekaa na wewe muda huu wote najaribu kukwambia si kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho wangu asema, ila kwa sababu wewe bado unang'ang'ania nguvu. Sasa kwa sababu nakupenda sana, kitu alichokifanya Biblia inasema akamtegua kwenye uvungu wa paja. Sasa kumbuka andiko linapoanza linasema mtu mmoja akashindana naye nini? Mweleka. Na watu wa Mungu nieleweni, kwenye mweleka sehemu ya nguvu ni nini? Ni paja. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anavunjaga sehemu ya nguvu zetu ikiwa tunapigana mpaka alfajiri. Na ndio sababu kuna mambo ukiyapambania hayaendi. Njia nzuri ya kufanya, tafuta kiti, kaa, tafuta Pepsi baridi, kunywa, mwambie Baba, nimeliacha kwako. Inawezekana umewahi kupigwa sehemu ya nguvu yako. Inawezekana ulikuwa unapigana mweleka kwa sababu ya uchumi ulionao. Inawezekana shule yako ndio ilikuwa mweleka wako mpaka alfajiri. Inawezekana CV experience uliokuwa nayo ukadhani ndio utashinda, unapambana nayo. Sasa Mungu ili kukuonyesha sio kwa hiyo, akakutegua panapo paja, akategua pamoja na ma PhD na ma masters na ma experience na jina kubwa la baba yako na mama yako ulionayo, bado hujatoboa. Uwe unajua kuna somo unafundishwa. That is how Mungu alinipeleka kwenye jangwa kuishi kwa zero budget kwa miaka 6. Alinitegua eneo la nguvu. Mimi maisha yangu nilikuwa naamini katika kujipanga. Nimekuzwa kwenye maisha ya kujipanga. Nimekuzwa kwenye maisha ya kusevu kwa ajili ya kesho. Mimi toka nimepita kwenye kipindi cha miaka 6 cha kuishi kwa zero budget, mtu wa Mungu, nimeshakuja kugundua haya maisha bila hela inawezekana. Na sikufa. Sasa si unanijua mimi siamini katika umaskini. Lakini kukwambia hiyo kauli uwe unajua nimevunjwa. Biblia inasema sasa, unaona alipomtegua pale ilikuwa ni sehemu ya Yakobo kupata utulivu. Kwa hiyo unajua kama sehemu ya mieleka nguvu ni paja, alipomtegua inawezekana Yakobo alipiga kelele moja aya, alafu ndio akakaa akatulia, ndio Mungu akapata utulivu wa kuongea naye. Maana yake asingeteguliwa huyu kwa karakta yake, asingesikia. Yeye alikuwa anapigana vita ya nguvu, kumbe alihitaji kusikia. Kwa imani twajua ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno. Yakobo hakuhitaji ngumi, hakuhitaji mieleka, alihitaji neno. My God. Na ndio maana kuna wengine mnateguliwa ili uje kanisani usikie neno, maana Mungu anajua wewe ukiwa kwenye nguvu zako huji chechi. Kwa hiyo pastor, tuna safari. Wewe safari umeanza kusafiri wewe. Amesafiri Malkia wa Sheba na hakufika. Kaini amesafiri na hakuwahi kufika. Wewe unasafiri wewe. Ndio unaona unapigwa kwenye eneo la nguvu lako. Alafu tukiita maombi ya Jumatano upo. Tukiita Alhamisi upo. Tukiita wamama upo. Tukiita sikukuu ya watoto upo. Unasema alafu katika kuwepo kwako ndio Biblia inasema, asante Roho Mtakatifu, anasema ukateguka uvungu wa paja. Yakobo alipokuwa akishindana naye, anasema mstari wa 26, akasema naam, niache maana kumepambazuka. Bado kateguliwa, lakini kumbe mwamba kashikilia kwamba kiongozi sikuachi. Sasa hii kila mtu anaifundishaga kwenye kona yake, lakini leo usikie ufunuo wa Roho Mtakatifu. Yakobo hakuhitaji kung'ang'ania, alihitaji neno. Na ndio maana hata ile baraka Haikuwa alimpiga ndio akabarikiwa. Alipomwambia sikuachi usiponibariki. Japokuwa pia hii karakta tunajua kuifundisha wakati mwingine, hii ya kung'ang'ania nayo ni nzuri, usipokuwa nayo hii kuna wakati hutoboe. Hii ni nzuri lakini sio ya leo, nipeleke mstari unaofuata. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema Yakobo. Kumbuka Yakobo akiwa anatoka kwa baba yake kwenda kuanza kujitafutia, swali hili ndo aliulizwa, jina lako ni nani? Kwa sababu ni mzee wa kujipambania, akasema mimi naitwa Esau. Kutokea wakati ule akaanza kutembea kwenye yoke ya nani? Esau. Ya Esau. Ndio malaika akasema, Yakobo, sikiza nikwambie, ile jina la Esau, Esau yule ni mvivu, yani yule tulishamalizana naye. Okay, na wewe pia ni unajipambania, lakini sasa jina lako unaitwa nani? Yakobo nafikiri ndio akapata somo. Akasema huyu kama mpaka sasa hivi haijatokea, nimwambie tu ukweli. Akamwambia jina langu mimi ni mdanganyifu. Jina langu mimi ni mtu wa mbinu. Hata hawa kondoo hawa niliokuja nao, kiukweli kiongozi hawa hawakuzaa kwa njia ya kawaida. Niliwatengenezea nini? Mazingira. Na kazi ya kutengeneza mazingira sio ya kwangu, ni ya Mungu. Ndio akamwambia jina lako hautaitwa tena. Maana yake kwa imani twajua ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vilitamkwa na nini? Kwa neno. Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema akawabarikia, alipowabarikia akawaambia. Kwa hiyo kumbe Yakobo alikuwa ana nguvu za misuli, alikuwa ana experience, alikuwa ni mtoto wa tajiri, lakini hajatoboa. Kwa hiyo issue sio background, issue sio familia aliyozaliwa, issue sio alikotokea. Yakobo hakuwahi kuwa na neno. Kumbuka kilichomfanya Isaka kuwa tajiri ni neno la Bwana. Kilichomfanya Ibrahimu kuwa vile babu yake ni neno. Kwa hiyo hichi kizazi cha tatu kilikosa neno. Katika jina la Yesu, Bwana akakupe neno la kwako kwa jina la Yesu. Anasema akafanyaje? Akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana. Ona Mungu alivyo na upendo. Nani anayeshindana na Mungu? Anasema washindanao na Bwana watafanyaje? Watasagwa tiki tiki. Lakini kwa sababu Mungu neema ni kutengenezewa mazingira, Mungu anatengenezea mazingira Yakobo hao yameshinda. Anamwambia umeshinda na wanadamu na Mungu umeshinda. Yani aliyemtegua mguu mwenzie anamwambia aliyeteguliwa umeshinda. Kuna wakati Mungu anatuacha tujipambanie, tujipambanie, alafu anakuja anatokea, anatupiga kwenye nguvu yetu, tunatokezea upande wa pili, alafu watu wakikuangalia. Mungu yeye ana shida, anaacha uonekane umeshinda. Watu wanakuambia unajua yule pastor ni mpambanaji sana. Hakuna cha mpambanaji mwanangu, ni neema tu ya Mungu. We hujui maisha yangu ya sirini. Biblia inasema mstari unaofuata anamaliza anasema, Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini unaniuliza jina langu? Unajua hili swali la kwa nini unajiuliza jina langu, maana yake Mungu alikuwa anajitambulisha, mimi ndio yule ambaye ulikutana naye Betheli ulipolala juu ya yale mawe ukaona malaika wanapanda na kushuka, ndio mimi. Na ili kuthibitisha hilo, mstari unaofuata anasema, akamuuliza kwa nini unaniuliza jina langu? Alafu akafanyaje? Akambariki. Kwa hiyo neno huwa linaanza, baraka inafuata. Alipombariki, mstari unaofuata Yakobo anathibitisha, anasema Yakobo akapaita mahali pale Penieli, maana alisema nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Tafsiri nyingine angesema hivi, nimekutana na neema uso kwa uso, ndiyo maana nafsi yangu imeokoka. Maana hakuna aliyemuona Mungu akaishi. Unakumbuka Musa alitengenezewa mazingira ya kuzibiwa mkono namna hii. Yakobo ametengenezewa mazingira ya kuficha identity. Mungu akaja kwa umbo la malaika. Mungu katika dimension zake aliamua kujithibitisha kwa Yakobo kama neema. Neema ya kiwango cha nne inachoitwa neema iwezeshayo. Kwa hiyo Yakobo ameweza sio kwa sababu anaweza, ameweza kwa sababu amewezeshwa na Mungu mwenye jina la neema iwezeshayo. Asante sana kwa kufuatilia mfululizo wa mafundisho haya. Ikiwa umeguswa na neno hili na unataka kuokoka, unaweza ukasema sala hii fupi pamoja na mimi. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neema yako na kwa neno lako. Nimejua mimi ni mwenye dhambi na ninahitaji Mwokozi. Ninaomba Yesu uniokoe, Na nisafishe kwa damu yako. Katika jina la Yesu ninakukiri na nimeokoka. Amen. Kwa maneno hayo machache tayari umeshajiunga na familia ya Mungu na wewe ni mmoja wa warithi katika ufalme wa Mungu. Kwa msaada zaidi unaweza ukapiga hizo namba zinazopita kwenye skrini zako, tutakupa msaada wa namna ya kuishi maisha ya wokovu. Lakini ikiwa uko Dodoma, nichukue nafasi hii kukukaribisha kwenye kanisa letu la Destiny City Church hapa Dodoma. Kanisa letu liko karibu na hospitali ya Mirembe, ukiwa naenda njia ya Iringa, ukifika sheli ya Toto, baada ya hapo utakutana na kanisa letu. Ulizia kwa Pastor Fred ama kanisa la Destiny City Church, na tutafurahi kuabudu pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Tuonane wakati mwingine. Nakupenda, lakini Yesu anakupenda zaidi. Amani na neema viwe juu yako. Amen.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.